Ndani. Masanza, hapa katikati kulikuwa kuna ishu ya kina Keke na nani na nani, na sasa rasmi tunawatambua kama Watanzania wenzetu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mm. Mm.
Na ilikuwaje mpaka wenyewe wakashawishika kuona kwamba, maana nilikuwa ni mtu wa kwanza kufikiri kwamba hakuna mtu mzima ambaye anaweza kuambiwa kuwa raia, yani haipo hiyo.
Mm.
Ni mtu mwenyewe kwa mapenzi yake na utashi wake kuona kwamba kuna uwezekano wa kupata hii chance, naomba niulize kama inawezekana niwe.
Mm. Kabisa.
Ilikuwaje na nyinyi mlipokeaje mlivyosikia kutoka kwa wachezaji wale?
Ya, kwanza tunawapongeza vijana wetu kwa kufanikiwa jambo lao. Na nafasi yetu kama klabu inaishia hapo, kuwapongeza. Ilikuwaje? Of course ni mchakato ambao ulikuwa muda mrefu na wao walionyesha interest na hawakuwa zaidi ya mmoja, alikuwa ni mmoja peke yake, Emmanuel Keyekeh. Na nafikiri unajua wachezaji pia wanaongea. Kwa Emmanuel Keyekeh alipokuwa na interest akawa anauliza namna ya kufanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia kwa baadhi ya staff wetu waliwasaidia kwa maana ya kuwaambia maeneo ya kwenda na kuweza kufanikisha azma yao. Lakini kwa ujumla tunakuwa wazito kulizungumzia sana swala hilo kwa sababu mimi napenda huwa kutolea mfano. Unajua uraia ni kama dini.
Yeah.
Unajua kama dini. Mtu anayetaka kubadilisha dini huwa anakuwa na sababu zake binafsi. Kwa yeye mwenyewe ndio anaamua kwa matakwa yake binafsi. Huwezi kwenda kumuombea uraia mtu au huwezi kwenda kumlazimisha awe raia. Ni very sensitive. Imetokea tu kwa sababu ni wachezaji wa Singida Black Stars, basi tunapoulizwa tunalazimika tu kusema chochote.
Yeah.
Lakini wangeweza kuwa watu wote, na nafikiri swala la uraia ni linafahamika zaidi na wanaohusika. Kwa mfano idara ya uhamiaji, wao ndo wanajua zaidi criteria gani zinahitajika, kuna uraia wa namna gani. Mimi mwenyewe hata elimu hiyo sina kihivyo.
Kabisa. Yeah, lakini nyinyi mlipokea positive na mkawapongeza pengine.
Yeah, of course. Sisi tuna support watu wetu. Mimi nikiwa na jambo langu nategemea kupata support kutoka kwa timu yangu. Kwa hata wachezaji wanapokuwa na jambo lao, kwa sababu ni wachezaji wetu, tunafurahia na tunawasupport. Na ndio maana baada ya taarifa ya uhamiaji ilipotoka tukawapongeza kama vijana wetu na ikaishia hapo. Kwa watu wakituuliza imekuwaje, mmeombea uraia, na niwaambia sisi hatujui chochote kwa sababu ni jambo lao binafsi.
Safi.
Ipo siku nafikiri wao wenyewe wanaweza wakalizungumza na watatoa sasa wao walikuwa wanafikiria nini yani.
Exclusive, yeah. Sawa.
Nafikiri kwa Singida Black Stars katika sajili mlizozifanya zote, sajili gani ya msimu huu ambayo unafikiri imeongeza thamani kubwa kwenye kikosi, kwa maana ya mchezaji hata nyinyi kummaintain inawezekana msimu ujao ikawa ngumu kwa sababu ya kiwango alichokionyesha tangu mmemsajili?
Kwa msimu huu, kwa maana kuanzia dirisha kubwa mpaka sasa hivi. Mpaka kama wote. Kwa sababu Emmanuel Keyekeh, Mohamed Damaro Camara ni sajili nzuri. Arthur Bada. Lakini kwa tukiwa fair kwa mchezaji kama Bada, na huyu alikuja sasa hivi, huyu homa ya jiji huyu Jonathan Sowah. Hao kuna kazi. Kuna kazi hiyo kwa sababu wanafanya vizuri na wanajua boli. Yaani wale wanajua boli kweli kweli. Lakini wachezaji wetu wote kimsingi ni ngumu kuwa maintain kwa sababu hata tulivyowapata haikuwa rahisi na wanaonesha kitu. Kwa hiyo tunajua zitakuja ofa nyingi. Kwa mfano kama Keyekeh kuna ofa imekuja kutoka Uarabuni. Very tempting, very tempting.
Na wale wanajua kuweka hela.
Ya, lakini tutaangalia malengo yetu na mahitaji yetu. Kama ofa tunaweza kumaintain mchezaji tukabaki naye kwa sababu tuna kazi naye sawa, lakini kama itafikia hatua ni biashara nzuri zaidi, dau likiongezeka, tunapiga bei. Na sisi sera yetu ni biashara zaidi sasa hivi. Tuna malengo yetu lakini tunafanya biashara. Na ndio maana mmeona ndani ya msimu huu peke yake Singida Black Stars imeuza wachezaji wawili katika masoko makubwa ya football duniani. Tumeuza mchezaji Tanimu Benjamin, nadhani mnakumbuka. Tumemuuza kule katika klabu ya Crawley FC ya Uingereza, na tumemuuza pia Selemani Mwalimu ambaye tumemuuza Wydad Casablanca. Bilioni 3 hizo tunaongelea kaka.
Do.
Two players, only two players. Sasa hatuwezi kukataa hela inapokuja. Na haya yote yanatokana na bodi yetu ya wakurugenzi. Tuna watu wa biashara kweli kweli. Yuko pale Fatma Dewji, yule dada akilala akiamka anawaza pesa. Ushaelewa eh? Jinsi ya kumarket, jinsi ya kutafuta wachezaji na jinsi ya kuwauza kwa gharama nzuri. Lakini pia tunaye hawa wakina Salah, wakina Eric, wakina nani, ni watu ambao wanawaza biashara zaidi ya football. So tuna bodi ambayo sasa hivi imetengeneza uelekeo wa kufanya biashara Na inatulipa kusema kweli, inatulipa sana ya.
Lakini kwa kawaida mara nyingi sana timu ikiwa na malengo mawili kwa wakati mmoja, lengo la kufanya vizuri kwenye ligi hasa aidha kuchukua ubingwa au kuwa kwenye top 4, lakini pia na lengo la kufanya biashara kwa upande wa wachezaji, kuna wakati inakuwa ngumu kumaintain vyote viwili kwa wakati mmoja.
Ni kweli, lakini ndio maana nikasema kama mchezaji tunaweza kumretain kwa mahitaji yetu ya kiufundi, huwa tunafanya kila linalowezekana kumretain. Lakini kuna ofa kaka zikija, hata wewe unasema da, hii hela nikiiacha. Kwa mfano mchezaji kama Selemani Mwalimu, tulikuwa tuna malengo naye mazuri kabisa kwamba huyu amalize msimu pale Fountain Gate na akiwa kwenye kiwango hiki kibora aje atusaidie Singida Black Stars. Hayo ndio ilikuwa malengo ya msingi. Lakini imekuja ofa ambayo ni mara 8 ya bei ambayo tulimnunulia Selemani Mwalimu. Ushanielewa? Mara sasa huwezi kukataa ofa kama hiyo kaka. Yaani huwezi kukataa kwa sababu unaona unaweza ukaipata ile na ukawapata akina Mwalimu wengine hata wawili au watatu. Kwa kuna muda ni challenge kumwacha mchezaji. Alafu pia mchezaji sio mtumwa. Unajua mchezaji ni sawa anakuja kutumikia, lakini na yeye pia ana interest zake. Kuna muda inakuja ofa kuja kwa club moja kwa moja, lakini kuna muda na yeye anapenyezewa, unaelewa? Kwa hiyo kuna ile jeuri mchezaji anaweza hata akaja akataka kuvunja mkataba wake. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna muda, kuna mazingira mengi sana ya kibiashara yanapofikia unaona sasa hii hata kama unamhitaji mchezaji, hii acha tumuuze afu tuweze kufanya mambo mengine.
Hivi kwa Yanga na Simba, Azam hapo Singida jicho lenu halijaona kuna wachezaji au mchezaji wa kumnyakua kumpeleka Singidani?
Kwa sasa sijui kwa sababu ya mambo yanafanywa na technical. Wao wakiona ikiwepo
Ila unaona uwezo huo mnao
of course tuna.
kwa kuchukua mchezaji Yanga, Simba, Azam?
Yeah.
Ambaye hajamaliza mkataba, yani mkamvunjia mkataba wake.
Sasa kama tumeuza wachezaji wawili tu bilioni 3, tukasema tunataka mchezaji pale kwa milioni 500, tunamkosa.
Kwa mfano.
Mnaweza mkafanya lolote. Masanza, tukizungumzia mchezo husika ambao tayari mko na kibarua nao hapa Dar.
Salama.
Unaitwa nani kutoka wapi? Upo live hapa kwenye Bao la Asubuhi, Bongo FM, unasikika na dunia. Unaitwa nani?
Naitwa Esther,
Esther nani kutoka wapi?
nipo Mara, Sirari.
Esther kutoka Mara. Wilaya?
Sirari. Sirari.
Okay. Hongera sana. Asubuhi yako tayari imeshanogeshwa na mshua. Ni kwa kiasi gani hapo ratiba ya siku imebadilika baada ya kuona muamala wa mshua?
Kwa kweli nimefurahi.
Wakati unashiriki ulikuwa na matumaini kiasi gani?
Hapana, nilikuwa hata sina matumaini kwa kweli.
Kwa hiyo ulicheza tu bwana, kama vipi liwalo na liwe potelea mbali.
Kiwala daliwe, yaani nimefurahi kwa kweli, maana hapa ndo mtoto wangu amerudisha karo hapa sasa hivi.
Wow.
We.
Nimefurahi
Yaani kwa hiyo kumbe mshua amejibu hitaji lako kabisa la moja kwa moja.
kabisa, nimefurahi. Nilikuwa nafikiri masiara, kumbe kweli.
Kwa hiyo umeshatoka naye kurudi naye shule au vipi?
Yaani dakika 5 nitarudi hata shuleni nikamlipie karo.
Hongera sana wewe, tayari pia una tiketi ya kushinda gari Toyota Crown inakusubiri mwisho wa mwezi huu. Umeshaingia kwenye hiyo draw, lakini pia weekend huwa kuna milioni 10 10 zinakuhusu pia. Endelea kushiriki, usitoe yote sasa, endelea kushiriki ili ushinde zaidi.
Asante.
Haya, poa poa, kila la heri.
Poa.
Safi.
Esther, kuna watu wanaangekewa zao eh?
Yeah. Hamna dua nyingine zinajibu pia.
Kweli.
Yeah. Kwa
Mtoto karudishwa alafu pesa inaingia.
safi. Kwa hiyo kama upo hapo unatusikiliza muda huu, basi unaweza kushiriki na wewe kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi sana mwanzoni mwa mwaka, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu inafahamika hivyo, lakini pia Jumatatu walimu wakuu ndo muda wao sasa wa kusema
Umeona mikwara kama hiyo alopigwa hiyo Esther.
Sawa. Jinsi ya kushiriki ni kwenda kwenye menyu yako ya malipo.
Kabisa.
Unalipia bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Ukimaliza shilingi 1000 tu. Tukirudi hapa nusu saa ya kwanza tuna shilingi 200,000 ndani ya Bao la Asubuhi. Tupo na Hussein Masanza kama ambavyo tumekuambia, afisa habari na meneja wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Singida Black Stars.